Karibu sana wewe ambaye umeweza kuungana na sisi katika mafunzo yetu ya kila wiki katika channel yetu ya Lazaro Samwel. Na swali ambalo ningependa kuuliza wewe ambaye unanisikiliza katika siku ya leo, au swali ambalo ningependa kuanza kuuliza wewe ambaye unanisikiliza katika siku ya leo ni kwamba hivi unadhani ni vitu gani ambavyo vinaweza kuua uaminifu wa mwanamke au wa mwanaume kwa mwanamke? Naomba nirudi hapa. Unadhani ni vitu gani ambavyo vinaua uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke? Hebu ningeomba uweze kuniachia comment yako katika video ya siku ya leo au katika presentation siku ya leo, uweze kuniambia unadhani ni vitu gani ambavyo vinaua uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke. Kipindi kitakachofuata tutaongelea kuhusu vitu ambavyo vinaua uaminifu wa mwanamke kwa mwanaume, lakini leo ningependa tuende kujadili vitu ambavyo vinaua uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke. Naomba uweze kuwa makini katika topic hii, maana naenda kushirikisha vitu ambavyo na imani sio watu wengi ambao wanakuambia ukweli wake. Ni vitu ambavyo na imani watu wengi wanaficha ukweli wake, lakini I'm going to share with you vitu ambavyo vitakufungua na kuweza kuelewa ukweli ambao unafichwa na watu wengi. Sasa hivi ni vitu gani ambavyo vinaua uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke? Ni vitu gani ambavyo vinaua uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke? Nimeweza kuandalia vitu vitano ambavyo vinaua uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke, na ina maana unaviona hapo katika screen yako, na mengine unaweza kudhani kwamba kama huyu mtu ameandika kitu gani au Lazaro leo anataka kutuelimisha kitu kuhusu kitu gani. Lakini naomba niweze kuanza na point ya kwanza kabisa kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa kinaua uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke, kuweza kumwamini mwanamke, haswa pale labda mfano unapokutana kwa mara ya kwanza na mwanamke, ni tendo la ndoa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna tofauti kati ya tendo la ndoa na ngono, na kuna tofauti kati ya kuweza kuwa na mapenzi na ngono pia. Nikwambie kitu kimoja kwamba mwanaume anapomtongoza mwanamke, unapokuwa mwepesi kuweza kujitoa kwa mwanaume kwa kudhani kwamba tendo la ndoa ndo ishara ya upendo kwa mwanaume, ndivyo ambavyo utatia mashaka katika akili ya mwanaume juu ya tabia yako mwenyewe. Kujirahisisha kwa mwanaume kwa tendo la ndoa sio kiashiria cha mwanaume kuweza kukupenda. Na sasa hivi imekuwa ni kama mtindo kwamba mtu unaweza ukatongozwa labda leo, kesho mnaingia mnafanya mapenzi na mwanaume kwa kudhani kwamba kufanya vile itafanya mwanaume aweze kupenda katika maisha yako. Lakini kwa asilimia kubwa kufanya mapenzi au kufanya ngono tena kwa kujitoa kwa uharaka, umetongozwa leo, kesho unaingia kufanya mapenzi na mwanaume, cha kwanza huwa inaua uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke, kwa sababu ataanza kutilia mashaka juu ya tabia yako. Kama huyu mwanamke ameweza kuwa rahisi kwangu mimi hata wiki haijaisha, hata siku haijaisha, na nimeingia naye kufanya mapenzi, tabia yake itakuwaje? Kama huyu mwanamke nimemtongoza leo, lakini baada ya siku mbili nilizofanya naye mapenzi, je, ni wangapi ambao wameweza kumtongoza pia na akafanya nao mapenzi? Kwa hiyo ile inaua uaminifu kwa mwanamke, kwa mwanaume. Na ndio maana siku zote tendo ama mapenzi sio ishara ya upendo kwa mwanaume. Yaani mwanaume mnaweza mkafanya naye mapenzi, lakini kwake isiwe ni tafsiri ya upendo, haswa kama ukijua mtu ukawa ni cheap sana. Wewe ukawa ni mtu ambaye ni rahisi wa kudhani kwamba kufanya vile ni kuonesha kwamba unampenda mtu. Siku zote mwanaume lazima aweze kutilia maanani, kwa sababu ataanza kudoubt juu ya tabia uliokuwa nayo na ataua uaminifu juu yako. Na hicho ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kinafanya mahusiano mengi sana yasidumu, kwa sababu unakuta kwamba wanaume wengi kwa sasa hivi ukiona kwamba mwanamke umemtongoza, haijaisha hata wiki, haijaisha hata mwezi, lakini yuko cheap sana, anajiachia kwa kuweza kufanya nawe mapenzi. Cha kwanza huwa tunakuwa na doubt kuweza kujua tabia ya mtu huyu yukoje. Kama mimi tu ni hivi, ni wangapi nyuma yangu ambao wameweza kukutana naye kabla yangu mimi mwenyewe? Lakini pia huwa inaleta tafsiri ya kwamba hii ndo tabia yake au hivi ndivyo alivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu akishamaliza kufanya kile kitu alichokuwa anakihitaji kwa mwanamke, anaondoka au hataki kuendelea kuwa na yule mtu tena au na mwanamke yule tena. Kwa hiyo kitu ambacho nataka uze ukinasa katika pointi hii, tambua kwamba tendo la ndoa ni kwa ajili ya ndoa, sio kwa ajili ya mahusiano.
Na kujiweka cheap kufanya mapenzi katika mahusiano sio kigezo cha kuweza kudumu katika mahusiano uliokuwa nayo. Inaweza kuwa ni kigezo cha uwepesi sana kuweza kuvunja mahusiano yako na wala msisonge mbele zaidi. Kwa kuzingatia sana, upendo haupimwi kwa mapenzi. Na wala tendo la ndoa sio tendo la mahusiano. Tendo la ndoa ni kwa ajili ya ndoa. Naomba uweze kumaki vitu kama hivyo. Usijirahisishe sana kwa mwanaume ukidhani kwamba kufanya vile itasababisha mwanaume aweze kupenda sana. Mwanaume kutongoza leo na kesho mkafanya mapenzi au leo hii ukafanya mapenzi, hayo ni kigezo cha mwanaume kuendelea kupenda. Zaidi utamwekea doubt na wala asiweze kuona thamani yako. Tunza thamani uliokuwa nayo. Pointi ya pili, kitu ambacho kinaweza kaua uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke ni mavazi. Mavazi yako wewe mwanamke ambaye unasikiliza katika siku ya leo yanaweza kajenga uaminifu kwa mwanaume na akabomoa uaminifu kwa mwanaume. Pointi hii inamaanisha nini? Nikwambie kitu moja kwamba kuna mavazi ambayo mwanaume akiyatazama ataona huyu mwanamke sio kwa ajili yangu, lakini huyu ni mwanamke ni kwa ajili ya kila mmoja, ni kwa ajili ya jamii. Na kuna mavazi ambayo mtu ukivaa utajenga uaminifu wa kuona kwamba huyu mwanamke ni kwa ajili yangu na sio kwa ajili ya kila mmoja. Kwa hiyo atakuheshimu kwa jinsi unavyojiposition, kwa jinsi unavyoappear katika mavazi yako ya kawaida ya kila siku, licha ya yale labda mavazi ya ndani mnapokuwa pamoja. Kwa hiyo ni lazima uweze kuzingatia kwamba mavazi yako unapokuwa nje yawe ni mavazi ambayo ni ya heshima, sio mavazi ambayo yataonesha kwamba hata huyu ambaye yuko naye katika mahusiano mwanamke yuko pale kwa muda na kuondoka. Kwa sababu muda mwingine mavazi uliokuwa nayo yanaweza yakaleta tafsiri kwa wengine kwamba wewe hata mtu uliokuwa naye ni mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya tamaa au kunufaika na kile ambacho unakionesha kwa wengine. Na wengine pia wanaweza wasikuheshimu na wasimheshimu yule mwanaume uliokuwa naye kutokana na mavazi uliokuwa nayo. Wataona kama huyu ni changudoa, wanaweza kuona kama mavazi ambayo unavaa ni kama mtu ambaye ni unajiuza, kwa sababu mavazi yanakuwa na tafsiri nyingi sana. Na ndio maana huwa anapenda kutoa mfano kama wa duka. Duka linapoachwa wazi, inamaanisha mtu yote yule anaweza akanunua bidhaa iliyoko ndani. Duka linapofungwa inamaanisha kwamba hakuna chochote ambacho kinauzwa kwa watu wa nje. Wewe duka lako unaliacha wazi au unalifunga? Kwa sababu siku zote chakula kilichofunikwa hakitembelewi na nzi sana, wala nzi hawezi akatua sana, lakini chakula kinachofunuliwa kila aina nzi anaweza akatua pale juu na kufanya kile anachotaka kuweza kukifanya. Wewe chakula chako umekifunga au chakula chako umekifungua? Naomba uweze kujiuliza maswali kama hayo, kwa sababu chochote kile cha thamani siku zote ni hufungwa, sio hufunguliwa na kuachwa wazi. Na chochote kile cha thamani hutunzwa na kuthaminiwa. Cha kwako unakithamini namna gani mwanamke? Pointi ya tatu, kitu ambacho kinaweza kuwa uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke ni uwajibikaji wako. Mwanaume yote yule huwa anapenda mwanamke ambaye anawajibika. Uzuri uliokuwa nao usidhani kwamba utakufanya mwanaume aendelee kupenda zaidi. Katika mahusiano au katika ndoa kuna uwajibikaji na kuna majukumu ambayo kila mmoja lazima aweze kutekeleza. Mwanaume kama mwanaume hawezi kutekeleza majukumu yote. Mwanamke kama mwanamke pia hawezi kutekeleza majukumu yote. Kwa ni lazima wote kwa pamoja muweze kuungana kuhakikisha kwamba mnatimiza majukumu ya kifamilia au majukumu mlionayo katika mahusiano yenu. Sasa uaminifu wa mwanaume huwa unapungua kwa mwanamke endapo mwanamke katika mahusiano, katika ndoa, ni yupo pale kwa ajili ya kuconsume kile ambacho mwanaume anaproduce na sio kitu kingine. Wanawake wengi kwa sasa hivi wanadhani kwamba uzuri waliokuwa nao unaweza kuwa ni kigezo cha kufanya wadumu katika mahusiano waliokuwa nayo. Nikwambie kitu moja kwamba uzuri ambao mwanaume anaweza kaona unao, akikaa na wewe ule uzuri kuna muda unakuwa ni wa kawaida sana, na ataanza kuangalia vitu ambavyo ni vya ndani yako, vitu ambavyo viko ndani yako. Sasa kama hauna uwajibikaji na kama wewe unakuwa ni mtu wa kumchuna tu yule mwanaume uliokuwa naye kila muda, utapunguza asilimia za mwanaume kuweza kukuamini. Utapunguza asilimia za mwanaume yule kuweza kuona wewe kama mama wa familia yake. Utapunguza asilimia za yule mwanaume kuweza kuona wewe kama ni mkombozi wa familia yake. Utapunguza ile asilimia ya mwanaume kuweza kuona wewe kama msaidizi katika majukumu ambayo anayo. Kwa hiyo mwanamke lazima uweze kuwajibika. Jaribu kuplay your part. Usisubiri mwanaume tu aweze kupatia au mwanaume aweze kuleta au mwanaume aweze kuproduce. Hapana. Saidia katika uzalishaji katika mahusiano uliokuwa nayo, saidia katika uzalishaji katika shughuli ambazo mnazifanya wote kwa pamoja. Usiwe ni mtu wa kusubiri uletewe. Usisubiri mwanaume aende alete. Shirikiana na mwanaume uliokuwa naye, shirikiana katika shughuli ambazo mnazifanya katika mahusiano yenu, produce vitu kwa pamoja. Hiyo itaonyesha value yako. Hiyo itampa mwanaume confidence ya kuweza kuona kwamba wewe ni thamani zaidi ya watu wengine ambao unaweza kukutana nao. Kwa sababu muda mwingine mahusiano mengine huwa yanavunjika kwa sababu unakuta kwamba wewe ni mvivu katika mahusiano uliokuwa nayo. Wewe umebaki pale kwa ajili ya kuconsume. Mwanaume anakutana na mwanamke mwingine ambaye ni mchapakazi, mwanamke ambaye ni anampatia, anampa nguvu, anammotivate, mwanamke ambaye anamsupport katika shughuli zake, anaanza kuona kwamba huyu wa nini nikae naye, wakati huyu yeye ni anasubiri tu ale kile ninachokiproduce. Kwa zingatia pia hili. Point ya nne, kitu ambacho kingine kinachoweza kushusha au kuvunja uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke ni jinsi unavyoongea. Na jinsi unavyoongea, point hii ni muhimu katika mawasiliano. Tunasema kwamba mawasiliano hujenga mahusiano, lakini vile vile mahusiano hubomoa mahusiano. Unawasilianaje na mtu uliokuwa naye? Siku zote sisi wanaume huwa hatupendi sana kukaripiwa. Hatupendi sana mtu aweze kuongea kuweza kutushusha au kama kutuaibisha. Na ndio maana wakati mmoja nilikuwa nafundishwa na mwalimu wangu mmoja ambaye anahusiana na mambo ya mahusiano, akaniambia kwamba mwanamke siku zote amejaliwa zaidi ya maneno, tunasema kama lugha 21, yenye lugha 21 zenye nguvu, kwamba wewe mwanamke una nguvu ya kuweza kuongea kwa style tofauti 21 ambazo zinaweza zikamshawishi mwanaume akabadilika akaenda kufanya kitu ambacho kwa anamhitaji kuweza kufanya na sio kumgombeza. Kwa sababu kuna wanawake ambao wanadhani kumgombeza mwanaume ndo kumbadilisha, lakini kumbe kuna vitu ambavyo unataka kuweza kuvitumia kama mwanamke ambavyo umebarikiwa na tayari unavyo. Lugha zile 21 ulizokuwa nazo utumie vizuri kuweza kumshawishi mwanaume, aidha kumrekebisha au kumtaka aweze kubadilika katika style nyingine. Na ndio maana kuna msemo mmoja unasema kwamba ni rahisi sana kwa mwanamke kuweza kumbadilisha mwanaume, tofauti na ilivyo ngumu kwa mwanaume kuweza kumbadilisha mwanamke. Mwanamke una nafasi kubwa sana kuweza kumbadilisha mwanaume, lakini sio kumbadilisha kwa maneno ya kuweza kumdhalilisha, sio kumbadilisha kwa maneno ya kuweza kumshusha thamani na kujiona na kumweka kuonekana kama dhaifu. Unaweza kumbadilisha lakini kwa namna nyingine, kwa kutumia nguvu iliyoko ndani yako, nguvu ya ushawishi iliyoko ndani yako. Kama utakuwa unafuatilia masomo yangu, nishakuelimisha kitu kimoja juu ya nguvu kubwa ambayo inapatikana kwa mwanamke. Nisema kwamba nguvu kubwa ambayo inapatikana kwa mwanamke ni nguvu ya ushawishi, nguvu ya mabadiliko. Hiyo ni nguvu ambayo tayari unao ndani yako, ni ujue jinsi ya kuitumia, jinsi ya kuongea na mwanaume, jinsi ya kuweza kumshawishi kufanya kile ambacho unataka kuweza kufanya, na sio kuweza kuongea naye kwa kumkaripia, kwa kumshusha thamani, kwa kumdhalilisha. Hiyo ndio vitu ambavyo vitasababisha uweze kushusha uaminifu wako kwa mwanaume. Point nyingine ya tano na ya mwisho ambayo inaweza kuwa kisababishi cha mwanaume kuweza kushusha uaminifu au kuvunja uaminifu kwa mwanamke ni aina marafiki ambao mwanamke unao. Hiki ni kitu ambacho wanaume wengi huwa wanaangalia pia sana. Aina marafiki uliokuwa nao wanaweza kuwa ni sababishi cha mwanaume uliokuwa naye kuweza kuvunja uaminifu juu yako. Kwa sababu siku zote sisi huwa tunaamini kwamba tabia za marafiki uliokuwa nao na ambao unatumia nayo muda mwingi kwa nao ndizo ambazo wewe pia unaweza kuwa nazo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ukiwa na marafiki ambao hawajiheshimu kimavazi, ongea yao, uwajibikaji wao na mambo mengine mengi ambayo inawezekana mwanaume akawa anajua pia, itasababisha mwanaume wako ashindwe kuweza kukuamini, kwa sababu ataanza kuona wewe ni kama wale ambao huwa unatumia muda wako mwingi kuwa nao. Marafiki ambao ni wambea, marafiki ambao wanaongea mambo mabaya juu ya waume zao, marafiki ambao wao ni kuchamba tu maisha ya watu wengine. Wewe unaweza tu ukawa unatumia muda ukaa nao kwa muda mwingi na usiwe unachangia chochote, lakini mwanaume uliokuwa naye akiona kwamba una spend muda mwingi na wale marafiki uliokuwa nao, hata kama inawezekana aje kukuta kwamba ukishiriki maongezi yao, lakini ataanza kudoubt, na muda mwingine anaweza akavunja uaminifu juu yako. Kwa ni lazima uweze kuangalia aina ya marafiki uliokuwa ni marafiki wa namna gani. Ni lazima pia uweze kuwa na uchaguzi wa aina ya marafiki ambao utatumia muda wako mwingi kuwa nao. Hichi ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Kwa na imani kwa pointi hizi tano kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Na mimi ningependa kwenda kuuliza tena kwamba hivi unadhani ni vitu gani ambavyo huwa vinaua uaminifu wa mwanaume kwa mwanamke? Mimi nimeutajia pointi tano, lakini na imani na wewe kuna vitu ambavyo utakuwa unaifahamu pia. Hebu naomba uweze kunishirikisha kwa kuacha comment yako chini ya presentation hii ya siku ya leo. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel katika presentation ya siku ya leo, na mimi naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.